Huyo ni katibu mwenezi wa chama cha waganga na wakunga Tanzania mkoa wa Kigoma akielezea maswahibu wanayoyapata pale tu wanapokuwa wamemtibu mgonjwa kisha mgonjwa huyo akafariki. Msikilize kwa makini.
Mtu namtibu kwa moyo safi tu na kwa roho safi, bahati mbaya unaona anakufa. Mimi nishawahi kunitokea pale Ujiji pale, mtu amekuja nimemtibu safi, akaenda siku ya kwanza akawa yuko na nafunzi. Sisi jamani, tunatoa ugonjwa, hatutoi kifo. Na katika hili ndio maana sheria nayo tena imekuja imetulinda sisi waganga. Cha ajabu na cha kushangaza, mgonjwa ameenda siku 4 baadaye akamefariki. Wamefanya mazishi, msiba umeisha. Baada ya siku 5 ghafla nikaona polisi wanakuja kwangu ofisini. Pita hapa, wewe ndio umesababisha kifo cha fulani bin fulani. Kivipi? Wewe pita tu, maelezo tunawajua wale jamaa, utayapata huko huko. Hapo nina vyeti na kipindi hicho nilikuwa atime, kama kuna mtu ambaye kujiunga na hicho chama. Na wao tena baadaye wakaharibu haribu, wakawa na ibaiba, hela hazifiki serikalini, kile chama wakakifunga. Vyama vingi vinakufa kwa sababu ya wizi, fedha haziingii moja kwa moja kama tunavyofanya CHAWATIATA. CHAWATIATA imeendelea kujitengenezea mizizi ni kwa sababu utaratibu tunaujua, kadi yetu tunaijua, misingi yake iko vipi. Hela za serikali inatakiwa wewe mwenyewe uende kwa mratibu, mwende benki uingizie fedha ziingie kwenye Baraza la Tiba Asili na Tiba Mbadala.
Akiendelea kuzungumza kupitia LusebaTV, katibu mwenezi huyo ameendelea kuelezea ni jinsi gani ambavyo wamekuwa wakinyanyasika pale ambapo wanawatibu wagonjwa kisha wagonjwa wanawadhulumu pesa zao.
Lakini mgonjwa asipopata nafuu kama alivyotarajia, hujitokeza madai ya kutaka fedha zirudishwe. Ni muhimu kufahamu kuwa tiba ni mchakato wa kiafya na si ahadi ya matokeo ya 100% kwa mia. CHAWATIATA safi.
Safi.
Niombe na nitoe rai, tunapokuwa tunapokea wale wagonjwa, hebu tujaribu kuwa tunawaambia jamani, mimi natibu lakini mganga ni nani? Ni Mungu. Kuna wakati hii dawa ninayokupa mimi haitaweza kukusaidia kama ambavyo hata hospitali inatokea.